Naam. Basi kama kawaida zetu ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Anapatikana jijini Mwanza maeneo ya National, tuna ofisi hapo pia na tuna ofisi maeneo ya Nakuru, Nakuru Stage pia, na unaweza ukatupata katika namba zetu za simu au ukapiga namba hii alama ya kujumlisha 255745 0745 38 28 90. Inapatikana WhatsApp pia, inapatikana na Imo. Unaweza ukatupigia katika namba nyingine, namba ya Tigo 0657861428, na pia unaweza ukatupigia katika namba nyingine, namba ya Kenya Safaricom alama ya kujumlisha 2547 45 34 69 99. Basi moja kwa moja unaweza ukapata ofisini kwetu nchini Kenya maeneo ya Nairobi pia ukapata usaidizi kabisa. Ukihitaji dawa yoyote unaweza ukaipata Nairobi pia. Ukiwa Kenya basi unaweza ukapata usaidizi pia Kenya hapo hapo bila kuhangaika. Na leo moja kwa moja naenda kuungana katika somo lingine, ni namna gani tunaenda kujifunza masomo yetu. Asante sana. Leo hii ninakufundisha ni namna gani pia unaweza ukampata kiumbe au ukampata jini wa kukusaidia katika masuala mbalimbali, masuala ya ndoto, masuala ya utabibu, masuala ya riziki, masuala ya mapenzi na masuala mengi mbalimbali. Leo hii nakufundisha namna gani unaweza ukampata rohani huyu. Kitu kinatakiwa kufanya wewe, leo unakuwa ni wakati wa usiku, unataka kwenda kulala, umeoga ukiwa safi, ndani ya muda huu, ndani ya siku 7 usifanye mapenzi wala usifanye kunywa pombe wala vitu vyovyote vibaya, basi uweze kufanikisha jambo lako. Kinachotakiwa kufanya wewe hapa, inatakiwa usome maneno haya, usome mara 505 kwa kila siku ndani ya siku 7. Ukitaka kwenda kulala usingizi, usizungumze na mtu yoyote wala usifanye chochote. Ina maana unapomaliza kusoma maneno haya, kinachotakiwa kufanya wewe ni kuingia kitandani na kwenda kulala. Unasoma namna hii: Bismillahirrahmanirrahim. Sawa sawa, unasoma Bismillahirrahmanirrahim. Yakuda muhafiri bahe hazarahi shoba haki eba. Sawa sawa. Bismillahirrahmanirrahim. Yakuda muhafiri ba hazari shoba haki eba. Unasoma namna hiyo. Ukishasoma masuala hayo namna hiyo, basi tayari ndani unasoma mara 1000, mara 505, mara 505, sio mara 1000, 505. Ukishasoma kimaliza, nenda kafanyeje? Nenda kalale, utaletewa ndoto, utakuja kufundishwa mambo mengi ndani ya siku 7 au siku ya kwanza, mwisho ni siku 7. Basi utapata majibu mazuri pia. Na pia unaweza ukatumia njia ya pili hii. Unataka kumtuma Maimuna akuletea habari au aje kukufundisha mambo mbalimbali. Huyu ni jini anaitwa Maimuna. Kinachotakiwa kufanya wewe, unaandika katika mkono wako, unaandika anishi, unaandika masharamishi, unaandika nyashi, unaandika makashi, unaandika kayaushi. Ukishaandika katika mkono wako wa kushoto, kinachotakiwa kufanya wewe sasa, uangalie vizuri hapo. Kinachotakiwa kufanya wewe ni kusoma anishi, anishi mara mbili, mashiramishi, mashiramishi mara mbili, anyashi, anyashi mara mbili, makashi, makashi mara mbili, kanyushi, kanyushi mara mbili. Sasa ukishasoma mara mbili mbili, ina maana unarudia, unaisoma inafika mara elfu ngapi? Mara 1000. Baada ya kusoma, ukifikisha hapo unasema badilisha o kwa nguvu za majina haya. Naomba mnipe pesa, naomba mnionyeshe jambo fulani, naomba mnipatie pesa. Basi utaonyeshwa kile unachokitaka kwa kutumia maneno haya. Hayo ndio utaratibu wa kufanya hivyo inshallah. Ukifanya namna hiyo, basi utafanikisha mambo yako yataenda vizuri. Basi endelea kulike, endelea kusubscribe channel hii kwa masomo na kwa vipindi zaidi.